Kwa umri wangu, wajihi wangu, naona kabisa kile kigoma kilikuwa kinamhusu Rita, sababu kile kigoma sio cha kwanza, kilishawahi kuwa kigoma kingine ambacho lengo kilikuwa ni kupromoti, lakini pia vilikuwa vinarushwa vijembe. Nakumbuka kile kigoma cha show ya Small Planet, mkesha wa kuamkia show ya Small Planet.
Usiku haujanizidi.
Kilikuwa pia kigoma ambacho kiukweli kilikuwa kinarusha vijembe upande wa kina mama mkwe wa Zuchu, Mama Dangote, kina Esma, na wao pia hawakuhudhuria. Maneno yalikuwa mengi, lakini tayari Watanzania tulikuwa na habari ya kwamba pande zote hizi mbili maelewano ni hafifu. Na sisi kama wanawake, kama wamama wa Kitanzania, tukisikia kuna mahali hakuna maelewano huwa hatusherehekei. Mara nyingi tunapenda kukemea, jamani, amani ndio kila kitu. Jamani, kama mmekosana, Mama Dangote na Zuchu, kama mmekosana, mfike mahali myamalize. Sema ukitazama umri wa Mama Nasibu, tazama na umri wa Zuchu, unaona kabisa mmoja wapo lazima ajishushe na sio mwingine. Tumejua kutofautishwa kwa umri, ukubwa na udogo. Though mkubwa mheshimu mdogo, lakini na mdogo inapotokea jishushe umheshimu mkubwa. Mimi nadhani hayo yatapunguza ili vuguvugu.
Ndiyo, ina maana Zuhura amekosa silaha zingine kabisa. Na inihali tayari alikuwa ameshampeleka Rita polisi mpaka akasubiri mwezi wa Ramadhani ukaisha na kuja kuanzisha Kigoma. Ama Rita alipelekwa polisi kwa sababu gani?
Nilipozungumza na Rita, Rita alionyesha wazi kwamba alipelekwa polisi na Bi Zuhura kwa sababu alizungumzia jambo la wenye hela, akimaanisha mwenye hela Bizu. Lakini pia ukiangalia historia ya Diamond Platnumz, Diamond ni msanii fulani very humble, na ndio maana hata wakati mwingine hatajwi tajwi mara nyingi. Hana historia ya kumpeleka mtu polisi, hana historia ya kupeleka chombo chochote cha habari polisi. Iko jinsi ambavyo ana hendo na watu wake. Kwa hiyo hiyo tu inamweka kwenye nafasi nzuri sana kuonekana ni mtu fulani hivi wa aina nzuri. Lakini kwa hili Zuchu mimi naona amejivua vyeo, ameshindwa kujitunzia heshima yake, anagombana na mwanamke ambaye obviously kwenye jamii lazima wengi watakuwa upande wa Rita. Kwa hiyo amekosa pointi.
Bwana hajamuoa, bwana hajamuoa, na anagombana.
Nasikitika sana kusema hilo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo sasa Rita sasa hivi habari za kwenda polisi tena kasahau, ina maana akapotezea liwalo na liwe. So umenianza mwenyewe wewe dadake Rita, sasa ushazungumza naye. Kwa upande wa polisi tena haogopi?
Unajua Rita, kwa habari ambazo wote tumeziona, Rita baada ya kupelekwa polisi, Rita akachokozwa tena na Zuchu. Kwa hiyo Rita ndio akaja mazima.
Lakini sekeseke lake bado liko polisi mpaka muda huu na halijaisha.
Bado liko polisi na halijaisha, lakini limekosa nguvu. Unajua inawezekana ukawa umekosewa, lakini wewe uliyekosewa ukazidi kuvunja sheria zaidi ya awali. Kwa hiyo sekeseke lake mimi naweza kusema wazi kwamba limeisha nguvu.
Natamani hapo hapo tuongeze kitu.
Ndiyo.
Kwa jinsi tulivyolisikia mwanzoni wakati sakata linavyoendelea na jinsi tunavyoliona, tumeona na Mama Zuchu naye yuko ndani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Unataka kuniambia familia imeungana kwa ajili ya binti mdogo kama Rita?
Hapo awali mimi nilishawahi kuzungumza kwamba habari nilizonazo ni kwamba mama yetu, anti yetu, Malkia wa Mipasho Khadija Kopa, yeye ndio mchezaji kiongozi wa husiano la Zuchu na Nasibu. Jambo ambalo ukiliangalia kwa jicho la tatu unaona kuna upande sio sawa, kuna upande anyway unawaachia wenyewe familia.
Yes, sir.
Lakini mimi ni mshauri mama yangu Khadija Kopa, nimekuwa nikizungumza mara nyingi, sina hasama naye, lakini hiki anachokifanya sio kizuri, kitamchosha.
Kivipi?
Kwa sababu watoto wana mambo mengi. Nasibu bado kijana na mambo mengi. Zuchu bado msichana na mambo mengi. Likitokea la kutokea, mama ataweza kuingia vitani, itakuwa mtihani. Ndio hivi mwisho wa siku yanafanyika, vinafanyika vigoma, anaonekana akishangilia, anatukanwa.
Kwa kile ambacho wamekizungumza Rita, inaonekana kwa namna moja au nyingine nyuma kuna backup inapatikana kwa jinsi tunavyoiona, kwa sababu kama tunavyofahamu ukiwa una share na mtu fulani, kama bwana hauko naye wewe huwezi kupata nafasi wala jeuri ya kuzungumza chochote kile kwenye mitandao. Lakini kwa Rita imekuwa tofauti, amejibu mapigo na yeye kaambiwa moja tu, kwani mimi ndo nimekunyima kodi? Lakini Rita kaja kapiga mapigo kama manne.
Na kasema kodi imelipwa.
Kodi imelipwa la kwanza, la pili kamwambia nimeambiwa wewe mchafu, hujui kuoga, hujui kutandika kitanda, lakini pia vipi umeacha kujikuna. Rita mbona kama anataka kutugombanisha na watu?
Unajua kwa nchi yetu ya Tanzania mara nyingi watu wanapenda kucomment kimasiara masiara kwamba uhuru umezidi, uhuru umezidi. Kiukweli Rais Samia Suluhu Hassan ametupa uhuru na tunajitahidi kujicontrol ili tusiharibu mila na desturi zetu, lakini pia yule mtoto nikimwangalia kwa haraka haraka, backup alionayo labda ya uhusiano aliokuwa nao yeye na Nasibu, lakini vinginevyo anajiamini tu, anapitia yale ya ukweli, maumivu yake nadhani ndio anamfanya aandike vitu vyote hivi. Huwezi kutandika kitanda, unawashwa, yani mambo mengi mengi. Lakini mimi sipendezewi kuona hivi, na wakemea waache,
Hizo tabia mbaya.
kwa sababu aliyeanzisha yote haya ni Zuchu. Zuchu alikaa kimya kweli, nikawa yani naona hakuwahi.
Na Rita hakuwahi gombana na Zuchu before.
Rita alijiexpose tu kwamba jamani, mimi nilikuwa Nasibu, yaliyotokea ni haya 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 na haya, ilhali Zuchu kaja.
Alikuwa
Basi Rita akampokea kama Zuchu alivyokuja, Bikidodi, na Rita naye akampa yake. Ila jamani, wanawake, mabinti, watoto wetu, mwanaume hagombewi, hagombaniwi.
Mwanaume?
Yaani hivi anavyofanya Zuchu na Rita wanakosea. Mwanaume hagombaniwi. Mwanamke cha msingi ni kuamka, kujituma, kufanya kazi kwa bidii, lakini mwanaume hagombani. Kwa nini unamgombania mwanaume? Unataka nini? Kama Zuchu tumemuona na tumeshuhudia video Nasibu akizungumza kabisa kwamba Zuchu akikupa zawadi, zawadi sio ya mchezo. Ina maana Zuchu anachukua hela yake
Naenda kununua zawadi.
anakwenda kununua zawadi, anampelekea Nasibu.
Lakini si zawadi.
Ina maana sasa
Sio kumuhonga, ni zawadi.
huyo ni hongaji la taifa.
Kwa mujibu wa Miss Rita sasa.
Yani kwa maana hiyo Zuchu ni hongaji la taifa, au tunaweza kusema mrembo muhongaji wa taifa, which is not bad. Si anampa mpenzi wake, yawezekana ikawa ni sawa kabisa.
Ndio.
Anajitazama yeye mwenyewe Zuchu, anatazama maisha yake, anatazama maisha ya mamake. Niliona siku kadhaa nyuma Zuchu ameposti kwamba anamjengea mama yake. Tunataka kuona ile nyumba imefika wapi.
Labda huwezi jua, labda ndo sababu ya kumng'ang'ania Nasibu, labda ndo backup ya hiyo nyumba.
Ukimzungumzia Nasibu na Zuchu unazungumzia wafanyabiashara wawili wenye mahusiano. Sizungumzi kwa ubaya kabisa, tunakumbushana. Huenda hata mimi nikawa nakumbushwa na familia yangu. Lakini Zuchu, tuonyeshe nyumba ya mama imefikia wapi. Wajua raha ya maneno maneno kuwe na vitendo.
Naam.
Alafu pia iko jinsi ambayo ya kujiweka, unajiwekaje vile? Mabutu 14 kichwani, kijola cha shilingi 6,000, rangi ya zambarau. Zambarau ni rangi ya msiba.
Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu awanusuru.
Lakini si alikuwa tu yupo nyumbani.
Zambarau ni rangi ya msiba, ni kujitakia mabaya, ni kujitabiria huzuni, ni kujitabiria vitu ambavyo tayari mmeshashindwa. Angalia muonekano. Viko vingi vya kujifunza. Mimi sijakamilika,
Kwa maana tukija kutazama tunasema Zuchu amekosa silaha kwa sasa hivi.
naweza nikasema hivyo.
Mpaka kuingia kwenye stage aina ile, inawezekana akawa amekosa silaha. Meanwhile, Mama Nasibu yuko pembeni, amekunja nne, anawatazama.
Okay, kwa kumalizia hapo kwa sakata la Zuchu na Rita.
Ndiyo.
Aha, Rita amekatika walaka wake, mimi nauita walaka, kaandika kwamba kodi ishalipwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Obvious huwezi ukasema kwamba nimelipiwa kodi wakati hujalipiwa.
Wakati hujalipiwa
Utaogopa baadaye huyo bwana atakuja kukusuta.
kuku.
Ehe. Wewe sasa dada yetu, dada yake Rita.
Ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo. Ha! Watu wanunuliwa majumba, watu ni kodi. Rita msichana mrembo, mzuri kama alivyo Zuchu. Zuchu anapata backup ngapi kutoka kwa Nasibu? Kwa hiyo kama Rita amelipiwa kodi ni sawa. Tena yule sio kodi tu, akianza kucheza matembele unalipa kila kitu.
Subiri kwanza.
Ndiyo.
Kuna kauli moja ya Rita alizungumza kwenye huo waraka.
Ndiyo.
Aliweka wazi kuwa nimemkwangua kisawasawa japokuwa ni mkopaji, kwa maana kwa namna moja au nyingine pia alipata nafasi na yeye ya kukopwa, ndio maana akaliandika.
Wajua hawa watoto wana maneno mengi. Wajua hawa watoto wana maneno mengi, na maneno haya, wajua kuna usemi unasema msimulia mvua iliwahi kumnyeshea.
Umemnyeshea, naam.
Rita amezungumza maneno mengi, yawezekana na yeye aliwahi kukopwa, lakini amezungumza mengi mengi. Mwisho wa siku tunaangalia kilicho sasa ni kipi.
Zuchu katamba.
Zuchu ametamba na anatamba naye, jambo jema.
Bwana naye na anatamba naye.
Lakini wanaume hawa wa Kitanzania, kaka zetu hawa, wadogo zetu hawa, watoto wetu, sio kuwatambia hivyo. Ndio maana kuna siku nilisema Zuchu mvivu hahudhurii vikao vya wanawake, yaani vikao vya kina dada Zuchu mtegaji.
Kwa nini? Wanawake.
Sasa kuna mawili, yawezekana akawa ni kiburi chake mwenyewe au kaidi wake mwenyewe. Maana sikia yako mengi, wengine wanamwambia hapendi kuambiwa. Kwa hiyo mengine nimwachie yeye tu, na mimi nimtakie kila la heri Zuhura.
Okay, Maimartha bwana, tukiachilia mbali sakata lao, lakini siku ya leo Mama Dangote ameachia waraka pia.
Ndio.
Naweza nikaiita short message kwamba wameenda Uganda kwa ajili ya mahali walioagizwa na Nasibu na kusema kwamba ndo atakuwa mke wake wa milele ama kipenzi chake cha milele. Sasa huyo Nasibu ni Nasibu Diamond au ni nani?
Ni Nasibu Diamond na wamekwenda Burundi. Burundi. Nimeambiwa yule ni bibi wa Nasibu. Yaani bibi yake Nasibu. So yawezekana akawa ni mama mkubwa wa mama yake au mama mdogo wa mama yake. Kwa hali yoyote mi nadhani kijembe hicho.
Alikuwa anachanganya kijembe.
Kijembe hicho, kijembe.
Kivipi?
Kijembe kinakwenda kwa mama Zuchu na Zuchu, kwamba msijikute mmefika jamani. Mambo iko huku.
Subiri kwanza.
Bado tumeshika muhimili.
Kuna kitu unanichanganya hapo?
Si watu wazima. Sisi watu wazima, na mimi nisiwachoshe wanahabari, nisiwachoshe warembo hapa mbele yangu, niwaambie tu, mtoto kama hujamzaa sio wako. Kijana yoyote, we binti umeamua kumpenda kijana fulani, kama huyo kijana hujamzaa basi sio wako.
Atakuwa watu wengi.
Na kwa Zuchu pia, kama Zuchu hajamzaa Nasibu, yani kama Zuchu hajamzaa Nasibu, basi sio wake.
Subiri kwanza. Usije ikawa tayari wameshaenda kutafuta swala jingine kule Burundi. Kule karudi hapa ukashangaa ghafla Zuchu kapinduliwa meza kibabe. Watu wa Kigoma wale.
Unajua, najua nilishawahi kuzungumza na sio vizuri kila siku nazungumza. Mwingine mtu anaweza akasema kama namharibia Zuchu au namsimanga. Zuchu hana elewano na mama Nasibu, mama Dangote, hawaelewani. Kwa hiyo sichoki kumuhimiza Zuhura atafute wakati azungumze vizuri na yule mama. Yule mama inawezekana akawa anaumizwa na mambo mengi. Na niwaambie tu kina mama, anayopitia mama Nasibu leo ni mapito ambayo atapitia mwanamama yoyote yule mwenye mtoto wa kiume. Kwa hiyo jambo analopitia mama Nasibu ni jambo la kina mama wote wenye watoto wa kiume, mmoja wapo nikiwa mimi. Tuombe sana, Tusali sana watoto wetu wasikutane na heka heka kama anazokutana nazo Nasibu. Sema Nasibu lenyewe liko fresh, ngangari, yawezekana kuna jinsi ambavyo anayachukua maneno anayatupa pembeni. Kesho unaweza kaliona hilo linapanda ndege linaenda Senegal.
Na tayari ameshaachia video ya Nesa Nesa.
So unaona yeye na Rayvanny wananesa nesa wewe.
Natamani nijue kitu hapa. Kwenye hili sakata linaloendelea, Nasibu hajatia neno lolote.
Na ndivyo walivyo.
Ndo tuna muda tunakujaga kusema hata yale anayoyapostigi kwenye akaunti zake, muda mwingine kuna mtu ambaye anatumika kwenye kuandika, sio Nasibu.
Anamwandikia, yawezekana yule mama amejua kuwalea watoto wake kiukweli, kwa jinsi ambavyo tunaona mambo ambayo wanapitia, amejua kuwalea. Kuna kashikashi, manake nasikia yule mama, yani ukitaka kuingia maeneo yao yule mama anakuwa mkali, wengine wanasema mama ana roho mbaya sana. Nimekuja kugundua ni a kind of protection kwa kijana wake au kwa watoto wake.
Kwa watoto wake. Sawa sawa.
Dunia imejaa
Kuuza dhahabu sio mchezo. Alafu kipindi hicho dhahabu ina bei yake.
bwana we, si umenielewa bwana we?
Sio sasa hivi, nakuelewa.
Alafu leo hii mtu anakuja kuleta maneno yasiyoeleweka. So kweli.
Lakini kwa taarifa zinazozagaa ni kwamba Zuchu kapoteza ile hadhi ya kuolewa. Hakuna mwanamume anayependa zile heka heka alizonazo Zuchu, kwamba Zuchu ana heka heka. Wewe tayari ushaingia kwenye ndoa. Wewe kama dada, kama mama, hebu mshauri huyo binti na hizo heka heka zake hizo uziseme labda.
Zuchu kwanza pendi mwanamke mjuaji. Lakini unajua wewe, wanaume hawapendi. Anapenda ajue kila kitu yeye. Na hisi hivyo, mara nyingi nawaona hivyo. Kuna wanaume wengine, marafiki zangu, wadogo zangu, nawaona wako na mahusiano yao. Kwa hiyo akija na kulalamikia jambo, unajua shida ni nini. Kwa hiyo nilichogundua ni kwamba wanaume hawapendi mtu mjuaji. Nimwambie Zuchu aelewe. Wanaume hapendi mtu mjuaji. Mwanaume pia maneno mengi ndani ya nyumba mwanaume hapendi, kwa sababu maneno mengi ni dalili za umaskini. Watu wenye nguvu wanafanya kazi, wanalipwa pesa, wanajenga maisha. Kingine pia mwanaume mambo ya kumfuatilia sana, ukaanza kuhendo mpaka mambo yake, wanaume hawapendi. Na hiyo Zuchu anayo.
Sawa sawa.
Zuchu huwezi ukampigia wewe mwanaume wako eti unamchamba Rita. Hiyo sio sawa. Nidhamu ya wapi hiyo? Na mama yupo, anaangalia. Hiyo sio sawa. Na hakuna umuhimu wa kupambana na maadui wa mwanaume na wapenzi wa nje wa mwanaume. Hakuna umuhimu. Just take your time. Hey, mambo yake Zuchu yanamtosha, na ndio maana ukimwangalia kweli kuna mahali kidogo ameshuka. Mimi namuomba Zuchu. Mimi ni shabiki namba 1 wa Zuchu. Namuomba Zuchu arudi kwenye muziki wake, tuanze kumpenda upya kama tulivyokuwa tunampenda.
Kwa maana pale hakuna ndoa tunaweza kuihesabia.
Ndoa hakuna pale jamani.
Tulikuwa tunahesabia mwisho Ramadhani, katikati ya Ramadhani pengine inaweza ikapita hata kimya kimya, lakini
Mimi nilijua ndoa ingekuwepo, lakini kwa sasa naona kabisa ndoa hakuna. Labda tuwaombee kwa Mungu na tusubiri manusura yake.
Maana mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, kwa sababu jambo la ndoa jamani, nifunike kichwa kidogo. Shajua tena niwaombee, maana jambo la ndoa ni jambo la kumtanguliza Mwenyezi Mungu.
Tuko kwenye mfungo.
Watu wanaolewa tena, mtu saa nyingine akiwa busy anamtuma hata ndugu yake, kakangu, mimi niko Canada, naomba nenda kaniolee Zuhura.
Nenda kaniolee. Sawa sawa.
Kama Zuhura hayo yote yamekosekana, wasiwasi wake wa nini? Afanye kazi, apate pesa. Tena yule nimfundishe tu. Mimi mara nyingi nimekuwa nikimfundisha. Narudia tena hii siri mara ya pili. Yule angekuwa anakutana na Nasibu for a purpose. Baba, umeniita baba, baba, mimi nina jambo hili na hili na hili. Tuhakikishe tunalisolve sawa. Wanasalimiana, wanazungumza maneno yao ya vijana, wakimaliza wanaondoka, anasaidiwa na tatizo lake. Una mganda bosi kama yule mwenye makampuni 6, 7, utamweza?
Hapo sasa.
We mwenyewe unavaa kijora cha shilingi 6,000, nywele 14 kichwani.
Utamweza?
Si walikuwa kwenye kipindi cha mfungo.
Chini viatu hata uvae, utamweza Nasibu?
Unajua walikuwa kwenye kipindi cha mfungo mama.
Walikuwepo kina Zari hapa, usisahau. Walikuwepo kina Hamisa, walikuwepo kina Wema.
Lakini yeye huwa anajikubali yuko natural.
Natural iachie misitu. Yule jamaa wa kitaifa yule ana makampuni zaidi ya 6 na yeye ndio CEO.
Natural iachie.
Misitu, unataka kuniambiaje yani? Hapana. Hivi vitu vinakwenda in professional way. Ipo siku Nasibu atastaki, yuko na Zuchu chumbani. Zuchu inabidi akae mezani amshauri, listen, tufanye hiki na hiki na hiki. Tufanye hiki na hiki na hiki. Hey, mambo yanakwenda sawa, lakini kwa staili ile, tafadhali.
Sawa sawa. Sawa sawa.